Baada ya muda mrefu kufanya promotion na kusema kwamba kuna kipindi kipya kinakuja, tukaona kwa wiki hii mafundo ya burudani ni kina nani, ila leo mchana tumepata picha halisi na tumewafahamu mafundo ya burudani ni kina nani. Wasafi leo bana wametambulisha kipindi kipya kinaitwa The Switch, na hicho kipindi ndani kuna Lil Ommy, kuna Raymond Mshana, lakini pia kuna Amigel ambaye alikuwa anatangaza na Lil Ommy kutoka Times FM. Kwa sasa hivi wana kama mwezi tangu walipoacha kazi Times FM na wamehamia Wasafi na wamekuja na kipindi kipya na wanaendelea kufanya kazi pamoja. Lil Ommy kupitia social media amekuwa akishare baadhi ya picha na matukio ambayo leo alikuwa akiendelea wakati anatambulishwa Wasafi FM na kukitambulisha kipindi chake kipya. Lakini Diamond anaonekana mwenye furaha zaidi na amefurahi zaidi kwa Lil Ommy kutua Wasafi. Alimposti kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story akishangilia Lil Ommy kumuona akitangaza katika mic za Wasafi FM. Lakini pia kuna posti ya mwisho ambayo Lil Ommy aliposti akiwa amekaa kwenye kiti cha ufalme na Diamond chini pale akacomment na kumwambia the MVP mpaka dunia wazijue sanaa na tamaduni zetu round E. Tunamjua Lil Ommy ambaye anajiita mfalme wa interview au king of interviews. Kwa sasa hivi yuko Wasafi na tutaona mambo mengi kupitia Wasafi. Mwaka jana Lil Ommy alichukua tuzo ya Afrima kama mtangazaji bora barani Afrika, ila kwa sasa hivi amehamishia jeshi lake Wasafi FM.